Hivi Mwajuma, nikuulize kitu. Umeridhika kabisa mume wetu kuoa, kuongeza mke mwingine? Yaani unataka kuniambia kwamba huu sio unafiki? Yaani mume wako mweupe kabisa?
Sikia nikwambie Zai, mdogo wangu, we mwenyewe ulivyoolewa nilisikia uchungu, niliumia, sema ndo hivyo tu, sikutaka kuonyesha, nikaamua kuvumilia, na sasa hivi nimeshazoea. Mimi nashangaa wewe, kwani hutaki kuzoea? Yaani mume wetu ataoa tu, anaweza kuongeza hata mke mwingine hata kesho. Kwa hiyo inabidi uzoee, wacha wivu wa kijinga.
Kwa kweli naona sintoweza. He? Yaani mwanaume kung'ang'ania kama kitu gani? Sintoweza. Yaani leo siku ya 6 sijalala na mume wangu.
Zoea mwaya, huo ndo ukiwenza.
Ehe. Leo tunakula nini? Mara na njaa kama mpiki mseme nitoke zangu.
Unajua kabisa ndo unapika, alafu unaniuliza.
Lakini kwa nini huyu asipike huyu Mwanahamisi? Kwa nini unanilazimisha mimi nipike? Mimi nishakwambia kupika sio vitu vyangu. Yaani mimi siwezi kupika kabisa yani. Yaani leo mtalala njaa. Shauri yenu. Mimi nataka niagize zangu chips.
Shauri yako, fanya utakavyofanya ili utajua utakavyokuja kumjibu mume wako. Maana akirudi kutoka kazini atataka kula chakula chako. Na wewe ndo zamu yako. Unafanya nini huku? Nafanya nini huko? Si nipo chumbani kwa mume wangu au? Lakini si unajua kabisa ni zamu yangu. Mpaka siku 7 ziishe, leo ni siku ya 6. Hivi wewe unajisikiliza kweli? Mpaka siku 7 ziishe, leo ni siku ya 6. Una akili? Mume wangu ameshakuchoka. Yeye ndo kaniambia nije chumbani. Mwanamke huna shepu, huna ladha. Yaani kwa kifupi ushachokwa. Mume wangu kanitumia message kaniambia nije chumbani. Kwa hiyo bibie, kalale kwenye chumba chako, kisto chako kule, nipishe. Sina ladha eh? Mimi mbaya eh? Haya, wewe kwa uzuri gani ulionao wewe? Kwa hiyo mikorogo ya bei rahisi au? Kwa ladha gani ulionayo wewe? Kwa hiyo mikorogo ya bei rahisi au? Umezoea kumuonea Bi Aisha eh? Sio mimi. Kwa sababu mpole. Sasa safari umepata kiboko yako. Yaani nitakukomesha. Na utoke huku chumbani upesi hapa kuhusu. Si unanielewa? Sitoki sasa, fanya unavyofanya. Nikuone kama mwanamke kweli, thubutu kunigusa. Naomba unipishe. Nipishe upesi. Nikipandisha mashetani yangu hapa, hakuna kunishika. Toka. Bado nang'ang'ania hichi chumba. Naomba unipishe. Sasa unanipigia nini? Mimi ndo nishasema siondoki mpaka uniue. Namsubiri mume wangu arudi. Kwani hichi chumba ni cha kwako? Hichi si chumba cha mume wetu au? Kila mtu anaruhusiwa kulala humu ndani. Hivi wewe utakuwa lini lakini? Si unajua kabisa mwenzako anatakiwa alale huku 7 au? Mbona unakuja kumuingilia? Mimi sitaki kabisa upumbavu, nimechoka. Kwa nini? Ina maana umesahau ulivyoingia humu ndani? Nilikufanyia haya? Si nilikupokea vizuri, nikakuonyesha upendo? Ni wewe ndo unaweza ya mambo, mimi siwezi. Siwezi na sikubali. Kwanza mume wetu hawezi akawa mwanamke kama huyu. Kwanza endani naye, kinyangarika mkubwa huyu. Please Zai, naomba ukalale. Naenda lakini ile halijaisha. Hawezi akaja akanipiga kiasi hichi. Huyu ni bondia au ni mke mwenzetu huyu? Habari za asubuhi mke wangu. Salama mume wangu, umeamkaje? Nimeamka salama tu. Mume wangu, tafadhali kabla hujaondoka inabidi tufanye shopping. Humu ndani hamna kitu kabisa yani.
Sawa, sasa inabidi mmoja kati yenu ajiandae niende naye. Ngoja nikawaulize wake wenzangu, maana mimi leo nafua, kwa hiyo kati ya hao wawili ataenda mmoja. Naona unaandaa mdogo wangu. Umeshaamka mara hii jamani, si nishakwambia usio unaamka. Hapana bwana, lazima niamke mapema, nihakikishe mume wangu amepata kifungua kinywa, si unajua. Hata na hivyo nimeagizwa na mume wetu, mmoja kati yenu ajiandae, mkanunue vitu vya nyumbani. Si unaona vimeisha. Nitaenda mimi. Mimi niliona aende Mwanahamisi kwa sababu hajaujua mji vizuri. Azoee. Una uhakika hajaujua mji vizuri wewe? Huyu mtoto wa mtaani asijue mji huo vipi? Amekuja tu hapa kukodolea macho mali za mume wetu. Nishasema naenda mimi. Haya basi mtaenda wote. He? Wewe. Mbona umekaa hapo? Nenda nyuma bwana. Mimi nakaa mbele. Imeandikwa hapo kwamba unakaa mbele. Uwaga nakaa hapo siku zote. Kwani hujui au? Siwezi kuyajua hayo. Mimi nachojua nimekuja nimeingia kwenye gari nimekaa. Sasa utaamua utarudi ndani au utakaa nyuma. Mume wangu jamani, si tungeenda kwenye maduka ya nguo, maana hujanunulia nguo muda mrefu kweli yani. Tukimaliza hapa inabidi tuende kwenye maduka ya nguo. Hiyo tutafanya siku nyingine, mimi nawahi kazini. Jamani, yani mimi sijapenda kabisa yani. Hebu acha utoto basi. Au msikii mume wetu alichokisema au? Hana muda nawe kazini. Unang'ania kwani tumekuja kununua nguo hapa? Hivi wewe unajikuta nani kwa mfano? Na ushamba wako wewe unajidai mjuaji. Hivi kwenye maisha yako ulishakuja sehemu kama hizi kufanya shopping kweli? Alafu usiniingilie kati naongea na mume wangu. Sijui unanielewa? Mume wangu utanikuta kwenye gari. Afadhali umeondoka, mshamba mkubwa wewe.